Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa.
Yep.
Baada ya picha mpya ambazo zinamuonesha Diamond pamoja na Zari kuvuja wakiwa katika mapozi fulani hivi tatanishi, Mapozi fulani hivi ya kimahaba mazito.
Ya mahaba. Sawa.
Team Zari bwana wamerudi kwa Hamisa.
Hamisa Mobetto.
Hawamwacha apumui mdada wa watu bwana.
Lakini Hamisa ni mtu ambaye huwa sio wa kujibu.
Sio wa kujibu.
Sio wa kujibu, yani mdada fulani ambayo hana makutu unaweza kusema.
Yupo cool.
Yupo kimya japo labda kuna sehemu huwa na wajibu sisi hatujui au huwa anaagiza mafekelo. Unajua bado ukiona mtu anamkomalia kwa sababu kama watakuwa kuna watu ambao wanapambana na Zari, timu Hamisa. Unaona? Ndio maana kuna kipindi fulani kuna mdada fulani anatoka si undercover ni nini Thunderstorm sijui yule yule akaunti yake ilipotea.
Undercover Thunderstorm,
Timu Zari akasema, sasa yule wa Marekani akaunti yake ilipotea. Sasa tuone sasa atachambia wapi? Yani maana yake atakuwa kule, kumbe ikaonekana kumbe yule mwanamke alikuwa anakuwa anamtetea Hamisa afu anamchamba Zari. Sasa ndio maana nikagundua kumbe inaonekana hawa Hamisa waga anapitia kwenye mgongo wa timu yake na yeye huwa na timu yake ambayo inamchamba Zari the Boss Lady. Umeona?
Ndio maana wao wenyewe hawataki kumpa
Hawataki kwa yani kwa sababu unajua anakosa gani? Mbona Hamisa unajua nikionaga amepost wana mnanga Hamisa anaenda kwenye page ya Hamisa labda kuna kitu amepost hata ameandika kitu chochote kuhusiana na timu Zari. Kumbe hata hamna. Ni biashara zake tu, lakini huku wanamvaa. Kumbe naye kumbe na timu yake pembeni ambayo anawavaa.
Bwana timu Zari hapa bwana. Baada sasa ya kuwa wamepata hizo picha ambazo zinamuonesha Diamond na Zari, wamekuja na kuandika huu ujumbe kwamba kuzaa na Jay-Z, kuzaa na Jay-Z kisikupe kiburi cha kujilinganisha au kuforce uwe kama Beyonce.
Dongo zito sana hilo kwamba Jay-Z tunajua ni mume wake na Beyonce. Kwa maana yake na Jay-Z Kiburi kwamba mimi nafanana na Beyonce kwa sababu nimezaa na Jay-Z.
Sasa nakwambia kuzaa na Jay-Z kusikupe kiburi. Jay-Z. Eti mimi ni Beyonce.
Mimi ni Beyonce.
Hakukufanyi wewe uwe Beyonce Hata siku moja.
hata siku moja. Kwa wana maana gani?
Kuzaa na Diamond hakukufanyi uwe Zari.
Okay. Sio kwamba uwe Tanasha, ni Zari.
Sio Zari.
Okay.
Asti Zari.
Kwa maana yake kuzaa na Jay-Z hautakuwa, usijifanye mimi sasa nishakuwa Beyonce. Kuzaa na Mondi usijifananishe kuwa mimi ni Zari tayari. Ndio maana
Au mimi Zari anizidi kwa chochote.
Chochote. Ndio maana unabadili na jina ukajiweka unajiita Hasani kwa sababu wapi na wapi. Ndio maana unaiga mpaka staili ya nguo. Ndio maana unataka kufanana na yule Beyonce mwenyewe ambaye ni Zari the Boss Lady. Hiyo kitu haiwezekani. Timu Zari amemkataa.
Ila jamaa bana.
Watu ni hatari sana. Yaani Hamisa mpaka atakuja gaombe po.
Sema nini? Hawamtajagi jina.
Lakini watu washajua.
Yaani hawatajagi
jina. Jina. Watamuita ho, siku za muita ho si ndo.
Hoi hao.
Wanamuitaga ho ile jembe, yani ile wanaandika Si, ho si ni nini homisa si ni yani vile wataita pugi, wataita nini nini, wataita yani majina yale, au sometimes simtaje kabisa jina, lakini unajua ujumbe hapo unaenda kwa Hamisa Mobetto.
ho.
Kwenye comment utakuja tu ujiongeze mwenyewe. Yaani mimi simpendi huyu mwanamke. Yaani unajua hii sasa mna huko hajatajwa hapo huko unakuja kujiongeza. Kwa ndio hivyo Hamisa inabidi siku moja hata aite hata press conference waombe msamaha. Na yeye siku ndio watafurahi sana, afu wataendelea tena kumnanga. Jamani, kuna timu moja inanishambulia sana, mimi naomba mnisamee, najua nishakosea. Labda unaweza kaacha kumsema. Lakini asipoomba msamaha mpaka siku ya kiyama ataendelea kucheza naye tu mwanzo mwisho. Ni hatari.
Sasa baada ya hapa naona bwana kuna comment za watu nyingi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba akaja akasema ongeza sauti.
Watu wasikii.
Haitoshi huku. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwani bado tu ana heal. Si majuzi juzi tu hapo ametoka kuandika ligazeti kuwa boyfriend wake kamfungulia duka bla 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 nyingi kweli kweli. Kujifanya healing wakati Baba T dakika yoyote akitaka kulala naye anamchukua tu. Anasema alikuwa anaona starehe kumuumiza mwanamke mwenzake. Wacha ipitie fresh, kwamba wacha aipate fresh.
Majizo kaoa ndoa ya kanisani, hakuna cha mke wa pili wala wa nne, na Lulu ni mjamzito. Madale ameambiwa ukoo umejaa, so ariraksi, yupo na mchumba wake tayari.
Na mchumba
Anasema kwamba so Alexi yupo na mchumba wake Taia.
wake Tahia.
Ana maana gani?
Yule mpenzi wake ile, kuna mshikaji Alex mmoja alianza kutrend hapo juzi kati, mshikaji mmoja hivi mweupe mrefu ambao ilisiwahi kusemekana alikuwa na Hamisa kwenye mahusiano.
Okay.
Sasa naye alimvisha Taia.
Kwa hapa ndo maana sasa hapa hivi ametaja kwamba Majizo ameshaoa na hahitaji mke wa pili wala wa nne.
Wanne.
Lulu ni mjamzito.
Okay.
Madale ameshaambiwa ukoo umejaa na Alexi yupo na mchumba wake Taia.
Yupo na mchumba wake Taia. Kwa maana yake anabaki single yeye.
Lakini kuna ujumbe ambao pia Team Zari wameuchukua kwamba healing day by day.
Okay.
Manake ni kwamba anazidi kupona kila siku, siku baada ya siku.
Okay. Maumivu manake.
Anazidi kupona maumivu siku baada ya siku. Ndio maana huyu hapa akasema kwamba kwani bado tu ana heal, kwamba bado tu anazidi kupona.
Okay.
Anasema si majuzi, majuzi, majuzi majuzi hapo ametoka kuandika ligazeti likubwa kwamba heti amefunguliwa duka bla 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 nyingi kujifanya healing, wakati Baba T dakika yoyote akimtaka anamchukua.
Kwamba ila kipindi kisa aliandika kwamba mpenzi wake mfungulie duka na akasema atampenda kitofauti. Si ndio hiyo unakumbuka?
Sasa kwani kusema kwamba kusema healing day by day ndo kwamba eti kwamba ameumizwa kimapenzi?
Mpenzi wake si yupo manake. Kuna kosa. Sababu hata hatujui ni nini.
Anapona nini?
Huenda alikuwa hata ni mgonjwa au ana kovu sehemu yoyote pale, ana kidogo sasa anaanza kukaa fresh. Lakini watu tunajiongeza sisi wenyewe. Mbele kwa mbele.
Huyu hapa anasema kwamba kitu kimoja tu ambacho huyu mwanamke anapaswa kukifanya ni kufungua mdomo wake na kumwomba msamaha Zari the Boss Lady kwa sababu alimkosea pakubwa mno, ndipo hapo atakapopona, la sivyo hawezi kupona.
Sasa jamani, mbona mazito. Zari sema mwenyewe ashasema kwamba hana noma na Hamisa Mobetto.
Sasa wanasema yani Hamisa kuolewa mpaka muombe Zari msamaha.
Na nani na Pisikia ishasema hivyo. Na Pisikia si ndio alisema ujumbe wake wa juzi kwamba Hamisa alichomfanyia ataendelea kuwa hivyo hivyo na yeye. Yaani hata kaa tulie na mwanaume mmoja. Nikasema jamani, Pisikia laga na mabiti yake naye huyo mwamba ni wa kumuogopa sana kiukweli. Pisikia unakumbuka zile jumbe zake za wanawake ambao shatembea nao?
Nazikumbuka vizuri.
Kwamba wakina Isma wote wakina kwa walishaacha laana fulani hivi.
Sasa kwamba huyu mkomao ana roho mbaya, mimi simpendi. Nasubiri mtoto wake wa kike akue alafu atendewe kama alivyowafanyia wanawake wenzake. Anasema kwamba yani ajuagi kusema no, wakati kabisa anajua Zari alikuwaga na rafiki yake. Kumbuka anasema kwamba Zari alikuwaga Hamisa alimpelekeaga mpaka zawadi Tifa na kumbeba mtoto na kushangilia.
Akitaka kambeba na mtoto ni so unajua ile yes, unajua ni Muislamu, wote ni Waislamu.
Lakini yeye alitongozwa, unajua
Alikuwa anaamini kwamba mimi Zari nampenda, kwa akiwa mke mwenzangu, akawa mke mkubwa sio mbaya.
sio mbaya.
Mimi niwe kama mke mdogo sio mbaya. Umeona? Lakini sasa watu wanatafasiri labda kwamba alifanya makusudi. Yeye alikuwa anampenda mwamba, alikuwa anampenda mwamba na alikuwa anataka Zari awe mke mwenzie. Kawaida tu mbona.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.